Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Bwana katika somo la kwanza, Paulo anawasifu wa Tesalonike, anawapongeza kwa imani yao ya kuyaacha mambo ya zamani na kupokea upya ulioletwa na Kristo. Walikuwa tayari kuacha sanamu zao na kumkumbatia Yesu na kuishi mafundisho ya Kristo. Sanamu ziliwafanya waishi kwa kudhaniana vibaya wao kwa wao katika jamii, zikawafanya waonane kama maadui wao kwa wao, wakachukiana, kukawa na uhasama. Lakini Kristo alipoingia, alivunja uadui wa namna hii na kuleta amani kati yao. Alitangaza upendo, alileta uelewano na maisha ya kujitolea baina ya ndugu kwa ndugu, wao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe. Paulo anawasifu hawa Kristo wa Tesalonike kwa kumpokea Kristo namna hii na kumfanya kuwa dira katika maisha yao. Ndugu zangu wapendwa, sisi tujiulize kwa siku ya leo, je, mimi nimempokea Kristo kama hawa watu wa Tesalonike walivyompokea Kristo? Naweza kusifiwa kama Paulo anavyowasifu hawa Wakristo wa Tesalonike? Je, sisi hatudhaniani vibaya, hatuhisiani vibaya, hatuongozwi pengine na kudhaniana vibaya? Basi tukubali kuacha maisha yetu ya chuki au kudhaniana vibaya au kutokusaidiana sisi kwa sisi. Tuache maisha ya namna hii ili tujenge undugu wetu katika Kristo. Wengi wetu kwa hakika bado tumeshindwa kuendelea kupendana kwa sababu kutokana na matendo ya kudhaniana vibaya. Na haya ndio yametufanya tuishi maisha ya kiubaguzi, tuchukiane bila sababu yoyote. Tukubali kuacha matendo ya namna hii ndugu zangu, ili tuweze kuwa salama. Katika somo la Injili, Yesu anawalaumu Mafarisayo kwamba wanazunguka kuongoa watu, lakini mwishowe yule aliyemuongoa wanamfanya na kuwa mbaya zaidi. Uongofu wao badala ya kuwafanya waache dhambi, badala yake wanawashindilia na kuwafundisha maisha mabaya zaidi. Wafarisayo walizingatia sana sheria kuliko upendo. Walisisitiza, lakini ukweli ni kwamba hata sheria hizi zilikuwa tu ni kwa ajili ya kuwabana watu, haikuwa ni kwa ajili ya kuwafanya watu wampende Mungu. Na Yesu anakemea sana maisha ya unafiki. Unafiki ni kuonyesha sura kwa nje nzuri, lakini ndani una lengo baya. Unafiki ni kusali au kutumia, unaweza kusema unaweza kutumia matendo mema kukava uovu ulio ndani. Au unaweza kusema unatumia Biblia, vitu vitakatifu vizuri, lengo tu ni ili upate tu sifa, si kwamba eti wewe ni mtu mwema kutoka ndani. Huo ndio unafiki. Ndugu zangu, sisi tuepuke hali ya namna hiyo. Tusi kama Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na lengo la kutumia sala, kutumia matakatifu kwa namna yoyote, lengo tu watu wawatukuze, wawape sifa, lakini haikuwa lengo la kumtukuza kweli Mungu. Ndugu zangu, sisi tujiulize, hatuko hivyo? Pale tunapomhubiria pengine mtu aongoke, wanajidai, wakati mwingine tunaonyesha matendo mazuri, tunaongea maneno matamu, lakini hatutendi kabisa kile ambacho tunakiongea. Sisi tusije tukaishia kuwa kama Mafarisayo. Tujifunze kuachana na matendo ya namna hii ndugu zangu, kwa sababu ipo siku haya matendo ambayo tuna uovu tunaoficha huku ndani, hakika kuna siku Mungu atauzindua tu, atauvumbua, atautoa nje, watu watauona na watu watashika mdomo, hey, kumbe hawa watu wanashika Biblia, wanashika rosari, wanaongea maneno ya faraja, wanajifanya kufariji. Yaani mnafiki ni mtu aliyeshika, anayeongea maneno ya Mungu mdomoni, kumbe ameficha kisu mfukoni, anataka kukumaliza. Sasa hii si kitu kizuri. Sisi tuwe watu wema, tusije tukawa kama hawa ndugu zangu, hawa Mafarisayo ambao kwa nje kwa kweli walikuwa wanaonyesha tu maisha appearance nzuri, yani kwa nje wanaonyesha tu kwamba mambo yote yako vizuri tu, wakifanya matendo ya fadhila kwa nje nje tu like mbele za watu, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa watu wazuri. Sisi tusijifanye kuonyesha matendo mazuri kwa nje wakati ndani hatuna nia nzuri. Siku zote ukitenda jambo jema, litende kwa nia njema. Hata ukienda kusaidia maskini na nini, unashauri achana na kamera. Kamera usitangaze. Kutangaza ili nini? Upate sifa. Maana hapo tayari wewe uko tayari unataka tu uonyeshe watu wewe kwamba ni mtu mzuri nini, lakini kumbe moyoni sio mtu mzuri. Basi Mungu Mwenyezi atusaidie.
Tupo wengi, wapo wengi wanaotumia hata matakatifu kuficha uovu wao. Muombe Mungu atusaidie, tukiwaongoa watu tuwasaidie wawe wema zaidi, na sio kuwatishia mambo ya Mungu, kumbe hatuna lengo sisi wenyewe kuyashika. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.